Mighty man of
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Priska Evaristi. Nipo mbele yenu kumwaibisha shetani kwa mambo mabaya ambayo amenitendea. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2015 nikiwa kidato cha tatu. Nilipokuwa shuleni, shule ile nilikuwa nimehamia kidato cha tatu, nilikuwa mgeni, nilikuwa day. Lakini kuna siku nilirudi shuleni nikiwa nimevaa nguo zangu za shule, niliweka tai yangu sehemu ambayo nawekaga kila siku. Siku hiyo kesho yake asubuhi wakati wa kwenda shule ulipofika, tai yangu sikuikuta. Kwangu nilichukulia kama hali ya kawaida, tukaitafuta sana pale, nikashindwa hata kwenda shule, tai sikuiona. Kwa sababu ile shule yetu usipokuwa na tai unapigwa sana, yani ni bora usiende shule. Kwa hiyo siku hiyo nikanunua kitambaa kingine nikatengeneza tai nyingine. Baada ya muda mfupi ile tai ya kwanza iliyopotea nikaikuta tena mazingira ya ndani kule kule nyumbani kwangu. Chumba.
Baada ya siku ngapi?
Ilipita kama wiki.
Wiki moja.
Yes.
Na uliitafuta sana, sasa ndo ukaiona tena
Nikaiona kwa urahisi sana, nikaikuta tu ipo sehemu ya wazi.
wazi kabisa.
Ndio.
Ehe.
Nilivyoikuta ile tai kwa akili za kawaida nikafurahia, nikaona kama nimepata tai mbili ambayo na ile nyingine niliyoishona. Sikufikiria chochote, nikaendelea kuitumia ile tai ambayo nimeiona. Baada ya hapo mwezi wa sita shule ulipofungulia, headmaster akatangaza asembo kwamba kuna mwanafunzi amefariki kidato cha 4, amefariki kwa ugonjwa wa pumu. Mimi sikuelewa chochote, nikaendelea na maisha ya pale shuleni nikiwa mgeni. Mwaka unaofuata mwezi wa sita tena akafa mwingine tena kwa ugonjwa wa pumu ghafla, wote ni wasichana. Na mwezi wa saba ulipofika na mimi nikaanza na pumu ya ajabu ambayo sikuwa na historia ya pumu, kiasi kwamba ikinibana watu wote wanaanza kulia. Kwa hiyo ile pumu ikanisumbua sana, nikienda hospitali wananiweka madripu, wananiweka sindano za pumu zile, natumia salbutamol za kupuliza mdomoni ili nipate hewa, lakini inashindikana. Bwana Yesu atukuzwe. Ikafika mahali nikaumwa sana, nikienda shuleni, mwalimu wangu mbele anafundisha ananiambia, Priska, kwani hujafa tu? Ananiuliza swali kama hilo. Changanyikiwa, nashindwa hata kusoma vizuri, nakuwa na mawazo. Wanafunzi wananiongelea maneno ya ajabu, wananiambia bado hujafa tu, sisi tukajua ushakufa. Kwa hiyo nikawa sipo vizuri kisaikolojia, na ukizingatia ulikuwa ni mwaka wa mtihani form 4. Muda wa mtihani ulipofika nikafanya mtihani hivyo hivyo, ingawa wazazi wangu walitamani hata niache shule, walisema kama vipi hiyo shule haikufai bora uache kabisa. Lakini baadhi ya watu wakanitia moyo, nikaendelea na masomo, nikamaliza kidato cha 4. Nilipomaliza kuanzia hapo mwaka 2016 mpaka leo, yani mpaka nilipokutana na mwonaji ndio nimepokea uponyaji wangu.
Amina. Kipindi kile baada ya kumaliza shule ile pumu bado ikaendelea kukusumbua sasa.
Imenisumbua sana sana sana. Na ilikuwa nikiumwa sana, yani unafuu wangu aidha nijikate sehemu itoke damu ndio napata unafuu napona kabisa. Au kuna siku niliumwa sana mpaka watu wakajua nakufa. Bahati mbaya hapo nje mbwa wetu akagongwa na gari na pikipiki. Alipogongwa ile mbwa alipokufa mimi nikapona, nikainuka kitandani mzima kabisa. Kwa hiyo nilikuwa na yani damu ikitoka damu mimi napata nafuu. Nikijikata napata nafuu. Ikawa inaendelea hivyo hivyo. Sikai miezi miwili au mmoja, yani mmoja na nusu nimekaa sana. Watu wanaulizana hivi kweli Priska bado ni mzima? Yaani naumwa sana sana sana.
Kwa hiyo hili ndo lilikufanya pia ushindwe kuendelea kusoma madarasa mengine
Ndio matokeo yalipotoka ya form 4 nilikuwa nimefaulu na nimepangiwa shule, lakini sikuweza kwenda kusoma.
kwa sababu ya ule ugonjwa.
Ndio.
Okay. Ehe.
Lakini makanisa yote nimetembea, wala sikuwahi kukutana na mtu ambaye angeniambia matatizo yangu kama hapa nilipoambiwa.
Kwa hiyo baada sasa ya kufika hapa, umefika lini?
Nilifika tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka huu.
Nani anakumbuka siku hiyo alipokuja hapa? Wangapi wanakumbuka? Ilikuwa ibada kama ya jioni, sio? Ulikuja ni jioni, Jumanne au Jumapili?
Kwa ni Jumanne jioni.
Ya, ni tuliona kuna mtu alipoteza kama tai akaipata, ndipo ikaileta ule ugonjwa kwenye mwili wake.
Amen.
Sasa baada ya kukuombea hapa toka siku ile, nini ambacho kimetokea?
Huru kuanzia nilipokutana na mwonaji mpaka leo nipo mzima.
Amina.
Hebu sema amen popote pale.
Amen.
Kumbe pumu nyingi ni za kichawi, si ndio?
Amen.
Hebu sema amina popote ulipo.
Amina.
Walitaka kumtoa kafara, lakini Yesu aliyejitoa kafara kwa ajili yetu amemwokoa na sasa ni mzima kabisa.
Ndio. Amina.
Mimi nashukuru Mungu kwa ajili ya kuniponya kwa sababu nilikuwa kwenye wakati mgumu sana. Nilipoumwa sana pumu nilihamishwa hata nyumbani kwetu, walisema labda mazingira sio mazuri ya nyumbani, nikahamishwa nikahamia kwa ndugu wengine, lakini haikusaidia. Kule nilikohamia nikakutana na maadui wengine, ndo wakazidi kuongezeka, wakazidi kunikandamiza, ndo nikazidi kwanza nikawa nakabwa, yani ile pumu ikawa ipo, lakini bado pia nikawa nakabwa shingoni na kitu, yani
Unasikia kama kuna mtu anakukaba muda wowote,
ndio nikawa nakabwa na kama kamba fulani, nakuwa nakabwa na ndio, na ilifika kamba wananiokoa.
kama kuna mtu anakunyonga sasa. Ulikuwa unataka kujiua kwa sababu ya mateso,
Ndio, ndio. Kuna wakati hata nilikuwa natamani kujitupia barabarani nigongwe na gari.
kwa sababu ya mateso, lakini sasa hivi una furaha ya kuishi.
Ndio, ndio, nina amani.
Hebu chapia Yesu mikono popote.
Amina.